Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Tucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili wa kwanza kupata kile ambacho tutakuwekea. Na hii ni e-trending. So kupitia mitandao ya kijamii kuna vitu ambavyo vinakuwa vina trend, au sio? Na kitu ambacho kina trend sasa hivi sana sana ni kuhusiana na story za Alikiba pamoja na mke wake. Last time kupitia e-trending tulizungumza kuhusiana na Alikiba na mkewe kuhisiwa kuachana na vitu kama hivyo, ambapo ilikuwa ni kwenye birthday ya mtoto wa Abdu Kiba. Walionekana ma ex wa Ali pamoja na Abdu, lakini wake zao hawakuweza kuonekana. So kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Alikiba na mkewe Amina. Inasemekana kwamba Ali ametoa talaka kwa mkewe Amina. Kuna screenshot ambayo inatembea sana huko Instagram ambapo inasomeka hivi, tunaweza tukaiona hapo, inaandika kwamba msanii Alikiba aka King Kiba amempa talaka tatu mkewe Amina Khalifa, raia wa Kenya, baada ya kushindwa kupata muafaka juu ya ugomvi wao na ndugu wa Alikiba na mama wa Alikiba. Ndoa ya King Kiba ilianza kuingia dosari baada ya Amina kutaka ndugu wa Alikiba wakajitafutie maisha yao na wajitegemee, jambo ambalo lilizua taharuki na ugomvi mkubwa baina ya ndugu wa Alikiba na Amina. So Amina alidai ni vigumu kuishi na watu wengi vile ndani ya nyumba moja, ambapo mpaka wasanii wa Kiba wale King Music wanaishi humo humo, hata kama ni ghorofa na bado kuwe na amani. Hivyo alimshauri Alikiba awape mitaji wakajitegemee au awapangie nyumba nyingine. So hii ni story ambayo imekuwa ikisikika sana, ama story ambayo imekuwa ikitrend sana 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 kwamba mgogoro huu ulianza baada ya Amina kutaka familia ya Kiba watoke pale kwenye ile nyumba ambayo Alikiba anaishi na mke wake, kwa sababu unajua tena mtu akiolewa anahitaji privacy na nini na nini, akae na mume wake au mtu akae na mkewe wawe peke yao. Of course ndugu hawakatazwi kwenda kwa kaka ama kwa dada, kwa sababu ndugu wapo tu, unajua ile kuna kuenda kusalimia na vitu kama hivyo. So lakini kwao imekuwa ni tofauti, kwa Alikiba imekuwa ni tofauti kwa sababu unaambiwa kwamba ndugu alikuwa akikaa pale, lakini pia vile vile kama tunafahamu kwamba Alikiba ana kundi la muziki ambalo analimanage, ile King Music Record Label. Pia kuna washikaji ambao wanafanya pale, kina Kituga, kina Chidi na wengine. So inasemekana kwamba wale pia walikuwa wanaishi kwenye nyumba ile pale, kitu ambacho Amina kilikuwa kinamkwaza. So akaona mwambie mume wake kwamba bwana hawa vipi, basi watafutie mahali wakae ama wapangishie nyumba, wape mtaji basi wakafanye biashara zao na vitu kama hivyo, ili sisi hapa nyumbani watu wache. Kwa hiyo kama tunavyojua ndugu wa mume vile inavyokuaga kwamba mbona huyu anataka kutupanda kichwani, sisi ndo tumemuoa bwana, sio kwamba yeye ndo ametuoa sisi. Kwa hiyo ndugu anakuwa nao wanashikilia upande wao, wakati huo huo Bi Amina naye alikuwa akishikilia upande wake. Hii inasemekana, haiko wazi kwamba wameachana ama ni la, ama Kiba ametoa talaka ama vipi, lakini kupitia trending za huko mitandaoni, vitu ambavyo vina trend, inasemekana kwamba Alikiba bwana ameweza kutoa talaka kwa sababu hawajaweza kufikia muafaka kwamba tutafanya hivi ama atawatoa wale watu pale nyumbani then Amina arudi pale ama itakuwa vipi. So inavyoonekana ama inavyosemekana kwamba Ali ameona bora ndugu kuliko mke. Kwa sababu kama ameweza kutoa talaka, it means ndugu watabaki pale nyumbani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kina trend. Hatujasikia upande wa Amina, lakini pia vile vile hatujasikia bado upande wa Alikiba kama kuna ukweli wowote, na sidhani kama tutaweza kusikia hivi karibuni, kwa sababu kama tunavyomfahamu Alikiba ni mtu wa private sana, ni mtu ambaye anapenda kuweka vitu vyake yeye mwenyewe. Umeona? So na hizi story ambazo zinakuwa zinatoka na vitu kama hivyo ni kutoka kwa watu wa karibu ambao wapo karibu na familia. So ndo vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa vinaendelea kupitia Instagram huko na sehemu zingine. Kwa kupata story kama hizi endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media, lakini pia usiache kutufollow kupitia Instagram pale, lakini like page yetu ya Facebook pia Rick Media TZ, ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho tutakuwekea. Mimi naitwa Jackie Charles. Till next time.